Poleni. Asante.
Tuko na mgeni wetu, naibu waziri wetu wa Sheria na Katiba, na hii timu yote mnayoiona iko chini ya Wizara ya Sheria na Katiba, na ilianzishwa mahususi kwa ajili ya kutengeneza mazingira ya upatikanaji wa haki hata kwa wale ambao hawana kipato. Hii ni ndoto ya rais wetu Daktari Samia inayosimamiwa na Wizara ya Sheria na Katiba ya kuwahudumia wananchi bila kujali kipato, elimu, kabila wala chama. Na ndio maana ukifika hapa hutaulizwa chama chako, kabila lako, elimu yako, wala una shilingi ngapi. Ili mradi wewe ni Mtanzania, rais wako ni Daktari Samia, huduma ni bure. Kwa hiyo wizara hii inaongozwa na Waziri Ndumbaro na kakaangu Sagini ndio naibu waziri wetu, na hawa wanaokuja wanasheria wote wako kwenye mwamvuli unaoitwa Samia, Mama Samia Legal Aid. Kwa hiyo nimefurahika kwamba mmekuja na ndo tunaanza hivyo mpaka Jumatatu patakuwa pamekaa. Ndio maana kuna sehemu zingine bado mabanda yanatengenezwa na nini, lakini wakati wanatengeneza mabanda unasikilizwa na ukipata haki yako basi tunakutana tarehe 8 kwenye sherehe za wanawake duniani. Ndoto ya rais wetu ni kuhakikisha kwamba kila mwananchi kila anapata huduma. Na sisi kama mkoa kuna mambo tuliwaona mlienda kwenye ngazi za matawi au kwenye kata kule, kwenye vijiji au vitongoji yakashindikana. Mkaenda kwenye tarafa yakashindikana. Mkaenda kwenye wilaya yakashindikana. Wengine hata kwenye ofisi yangu mmeshakuja yakashindikana. Sasa tumekata rufaa kwa hao wakubwa. Sasa akishindikana kwa Samia Legal Aid, wewe subiri mbinguni. Lakini tuna matumaini makubwa ya kwamba mambo yataenda vyema. Tuendelee kuwa na subira. Najua kuna wakati mwingine mtu anatoka mbali, wakati mwingine huna hela ya chakula, lakini pigania haki yako ambayo umeitafuta siku zote mpaka uipate.
Mkuu wa mkoa wetu oye!
Oye.
Mama Samia oye! Wazee wangu, mama zangu, mabibi na mabwana, habari za asubuhi. Mimi nafarijika sana kuwa leo Arusha na pembeni yangu yupo mkuu wa mkoa mdogo wangu, kipenzi cha wana Arusha, mchapakazi mahiri. Lakini ninafarijika kwamba wako wa Tanzania wanataka hii huduma ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Nakumbuka alivyoingia tu madarakani, jambo aliloanza nalo la mwanzo kubwa kuliko lote ni kuangalia mifumo ya haki jamii. Akaona zipo changamoto na akaunda tume ya nini? Ya haki jamii. Haki jinai, sorry. Tume ya haki jinai imefanya kazi kubwa, ikaangalia mambo yaliyoko mazuri tuliyojitahidi kufanya kama nchi, lakini changamoto zilizopo, na wakapendekeza namna ya kuzitanzua. Katika mapendekezo yote yaliyotoka kwenye tume, yapo ambayo wizara yetu imeyachukulia kipaumbele cha juu, na bahati nzuri wizara yetu ndiyo inayoratibu yale yaliyotokana na tume ya Rais ya mambo ya haki jinai. Sasa eneo ambalo tumejifunza kwamba linahitaji ukaribu wa serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan na wananchi wake ni eneo la msaada wa kisheria, kwamba wako wananchi wengi kwa sababu ya uelewa mdogo wa sheria wanapoteza au wananyimwa haki wanazostahili kuwa nazo, lakini wako watu pamoja na kujua sheria, pesa ya kulipa. Hawa nao ni wadau wa Mama Samia, ni watoto wa Mama Samia, ni wananchi wa Mama Samia. Ndio maana katoa kipaumbele maalum kwenye eneo hili la msaada wa kisheria, na kwa kweli wizara ikapendekeza kwa namna rais wetu alivyolikomalia, tuiite kabisa Mama Samia Legal Aid Campaign, msaada wa kisheria wa Mama Samia, lakini kwa ajili ya wananchi wake wakiwemo wanaume, wanawake, watoto, watu wazima, vikongwe na hata wanaochipukia. Lengo wa Tanzania wapate nini?
Haki zao.